Huku unasikiliza Baraka1 TV ikiwa ni saa 9 majira Afrika ya Kati, 10 majira Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ili kwa kwanza kupata matangazo yetu ya moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook na kwenye TikTok, like na follow kwa kupata habari za moto kila wakati. Ndugu zangu, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Ni masikitiko sana, ni masikitiko sana kuzungumza hili swala, lakini haina budi, lazima tulizungumzie hili swala. Mimi siwezi kulikalia kimya, hata kama siwezi kukaa kimya nikadoze. Doze kwangu ikwake. Kuna mtu anaitwa Darius Kitoka. Huyu ni mwenyekiti wa shirikisho la waandishi wa habari jimboni Kivu ya Kusini, inaitwa UNPC, Union Nationale ya Union Nationale de la Presse du Congo, Umoja wa Kitaifa wa Waandishi wa Habari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Darius Kitoka ndio jina lake. Nafikiri mnamuona huyo hapo. Huyu bwana amejiunga na M23. Na swala la pili ni chanzo cha ubaguzi wa Watusi kuwaambukia wakimbizi wa Kinyamulenge nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kimeanza wapi? Kimeanzishwa na Watusi kutoka Rwanda. Kuna aina tofauti za Watusi. Kuna mtu mmoja anaitwa Maziwa. Huyu ni bwana mdogo, alikuwa anaishi Minembwe, lakini sasa hivi anaishi Marekani. Alikuwa anajua maisha ya zamani ambayo tulikuwa tunaishi sisi na hawa jamaa. Wanatoka milimani wanakuja na vitu vyao kuja kuuza huku chini, maziwa, mavitu gani, tunawanunulia maziwa na wao wananunua chumvi, miogo, hivyo wanaenda kula kule kwao. Tulikuwa sawa sawa, hakuna siku ulisikia hawa jamaa wanakamata bunduki ama wanamua mtu akiwa anapanda kule milimani kutana pole wanamua. Hapana. Tulikuwa tunawaita Banyaruguru, watu wa kumilima. Tofauti na hao Banyaruguru ya Kifuliru wa kumilima, hapana. Wote tu walikuwa ni Banyaruguru, watu wa milimani. So jamaa ameweza kufafanua ukubwa wa haya yote mambo ambayo yako yanafanyika. Tatizo ni Watusi kutoka Rwanda, ndio walikuja wakawadanganya, na nishakaongea hivi mara mingi. Ndio walikuja wakawadanganya Minembwe, wakawatoa sehemu zingine, Maminembwe, Mamikenge, mawapi, wakawapatia ideology. Mko mnaishi hai mwinchi, mko mnaishi hai mwinchi, Na mko na uwezo wa kumiliki nchi, ndio kubafundisha kupigana silaha nini na nini, ndio hii basha kuwa ba expert wa uaji moja ya lejo. Unaona, hayo pia ndo mambo mawili makubwa ambayo leo nitasimama nayo saa 9 hii. Tuko tarehe 31 za mwezi wa 3 2025. Tunakwenda kumalizia mwezi hivi. So kila laheri na sikukuu njema kwa wenzetu ambao wameweza kufungua. Angi kukaa miaka siku ngapi? Siku 30 unafunga. Lakini si unakulaga saa 10? Basi kama unakula saa 10, saa 10 alfajiri ukikula utashindwa kabisa kushinda mpaka saa 12 jioni. Sio mchezo bwana. So poleni sana ndugu zangu na ongereni sana kwa kuweza kufungua. Ni kamzaa bwana, msikamatia sema huu Rajabu bwana tuze yake. Hapana. Ni kamchezo mchezo tu bwana. So sasa B1 TV iko inaangalika na watu wengi sana duniani. Tunashukuru sana kwa hilo. Asiyeshukuru ni mkafri, ni kafri. Yes. And lazima tu appreciate. Tuna appreciate sana kwa ndugu zetu ambao wako United States of America. Mko mnatuwatch vizuri sana. Big up kwa nyinyi wote. Big up hivyo hivyo kwa ndugu zangu ambao wako South Africa, ambao wako Australia, ambao wako Canada.
ambao pia wako Europe na ambao pia wako DRC na East Africa yote kwa ujumla. Unaona? Ya kiupekee namuona Bwana Ankis Kandeke, namuona Simo Baguma Samoto kutoka Czech Republic, big up sana kwa kazi kubwa. Namuona Dilatation kutoka USA, Dafeza kutoka United Kingdom, namuona Jacques Bahati kutoka United States, namuona pia Dieudonne Butoto kutoka Michigan, USA. Namuona pia Ejide huyu Kizenga Tembele yuko pia State. Namuona pia King Sele Shabani yuko State. Kiza Salum State, hivyo hivyo Mashaka Yamba, Hasani Ramadhan. Namuona pia ndugu yangu kabisa huyu Biondo Kilamba Mawe, mzee wa Yanga Zezo, Walu Kichwa anaomba pipi, big up sana bwana, uko Rapids. Namuona pia mzee wa State Maine na wengine wote ambao big up sana kwenu. Tunashukuru sana. Operation yetu Saddam Mzalendo bado iko inaendelea bwana. Operation iko inaendelea. Namba zetu hizo hapa ambazo unaziona. Tumia hizo namba ili kuweza kuingia ndani ya operation hii, tuwasaidie wazalendo wapate mahitaji muhimu, chakula and everything. So me na appreciate sana contribution ya kila mtu. I appreciate everyone and I really like you guys for your effort. You know, we are here. Everything that we are doing, we are just doing for you. I'm doing all this because of you, because I want to give you the real things. I don't want to put you guys in distractions. So you see, many people are talking about the other things, but I don't know if they are really, but they have the really really messages ambazo zinaweza zikawa ziko benefit kwenu. But we are trying to do what we can do just to give you what is necessary. And that's why tuna work hard. Najua kwamba day itafika and everything will be okay. Big up sana kwa wote ambao waliahidi juu ya ile problem yetu. Now we are going to solve this problem very soon. And those who know kwamba bado hawajafanya gest, brothers and sisters, we are still waiting for your contribution because you just promised and you have to realize your promises. Eh? Yeah. So pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako pia kuna mambo mengine utakutana nayo kule, yote yanajiri DRC, mipango na mikakati mingi sana kutoka Baraka1 TV. So we are very proud of you guys. Ni hivyo. Tuanze na hii hapa. Tuanze na haya mambo ambayo binafsi inanisikitisha sana. Wakati mtu yuko anafanya hivi, wengine wananitaxia vibaya. Oh, mwandishi gani wa habari wewe mwenye uko naegemea upande mmoja? Oh, mwandishi wa habari akwagi na parti pris. Oh, mwandishi wa habari asemagi wenye wewe unakuwa unasema sema. Huko unaegemea ngambo. Oh, mwandishi wa habari ihi. Jamani. Jamani. Mwandishi wa habari mwenye kuwa na akili. Chombo cha habari chenye kuwa na akili siku zote na kenye kuwa na entere na nchi hakiwezi kutetea adui. Haiwezekani. Huwezi kutetea adui. Wewe unafikiri adui akishafika tutapata hii audacity tuko nayo sasa hivi? Goma kuko mamedia ngapi Goma? Eske mko unazisikia? Goma kuna waandishi wangapi wa habari? Mko unasikia? Ambao wako wanajaribu kufanya matangazo Goma ni wale ambao wako wanaegemea upande wa M23. Aya, kaa Goma pale kisha utangaze maifeza za serikali. Wewe serikali iko inapanga kupiga M23 hivi. Tangaza hivyo. You not survive. Na hiyo haiwezi kutokea. Lakini endapo mwandishi wa habari unasimama kutetea kwanza taifa, sio kwamba niko natetea serikali. No, no. Niko natetea mimi peke hapa. Juu sasa M23 itaingia vile, sitakuwa hapa. Bakingia Baraka, sitakuwa Baraka. Ushaelewa? Bakingia Baraka, sitakuwa Baraka.
Na kama itakuwa Baraka sitafanya kitu. So lazima nisimame nitetee taifa langu. Sasa kuna kiongozi wa shirikisho la waandishi wa habari Sud Kivu ametoroka, amehamia upande wa M23, Darius Kitoka. Unaelewa? Kiongozi wa shirikisho la waandishi wa habari ametoroka, anaenda kwa M23. Kisha wewe huko mwandishi wa habari huko unaekelea domo tu, oh partialite, oh sijui nini uchizi. Ifike wakati watu waweze kusimama. Huyu jamaa anaitwa Darius Kitoka. Darius Kitoka wa Union Nationale de la Presse du Congo UNPC kwa upande wa Sud Kivu, ambaye pia ni mratibu wa shirika ambalo linaitwa Centrale de Monitoring des Medias, ambayo inapata misaada ya pesa kutoka shirikisho linaitwa La Coopération Suisse DDC sijui. Unaona? Ili na ni kampuni yake hii ya uandishi wa habari inapataga pesa kutoka Uswizi. Ameweza kujiunga rasmi ndani ya kundi la magaidi wa M23 na Alliance Fleuve Congo. Kutokana na ripoti ambazo ni za uhakika kutoka Bukavu, zinasema kwamba ndugu yetu huyu Kitoka ameweza kuingia ndani ya kikundi hicho cha magaidi wa M23, na sio peke yake tu, wameingia wengi na mpaka waandishi wa habari wengine, na wote waliweza kuingizwa na kwenda kufanyiwa kuingizwa ndani ya kundi la M23 na kupewa ideolojia ya kundi huko maeneo ya Rutshuru. Walikwenda wakaingizwa mu formation, wakaanza kufundishwa kundi ni nini, ifo wajikomporte hayo, wafanye nini juu ya kusurvive ndani ya kundi. Na inasemekana kwamba sio yeye tu, Bukavu watu wengi wamekubali kujiunga na M23. Sisemi wengi kwamba kushinda population yote, lakini wale watu ambao ni wakteri politiki na mpaka watu wa société civile wameingia mu M23 Bukavu. Hapo niko nasema huyu Darius Kitoka ni mwalimu wa chuo kimoja kikuu, alikuwa anafundisha hapo hapo Bukavu. Na ripoti zangu zinasema kwamba waandishi wengi wa Bukavu wako na tendance, wako nafikiria ili waweze kuwa protected. Je, watajiunga na M23 ama watabakia jinsi walivyo? Na wakibaki jinsi walivyo, ina maana wanatetea taifa. Na wakijiunga na M23 wakati hawana guarantee, wewe mvuma ilikuwa haujui malengo zake, haujui maobjective zake, na je ni Wakongomani? Sio Wakongomani, ni wageni, wangali watarudia. Sasa wewe unaenda unajiunga nao, unaanza kuwa ndugu zako. Haya, niambie nini kitatokea? Nini kitatokea pale? Ni sawasawa na huyu chef de quartier wa Chiriri. Sawa, chef de quartier wa Chiriri ambaye iko naanza kuwasekele, kuwashtaki Wakongomani wenzake kwamba ule alikuwa mwanajeshi, ule alikuwa rafiki na mwanajeshi, ule alikuwa hivi na hivi. Anapewa ile kazi na M23 na vijana wako wanauliwa kwa mgongo wake. Unafikiri sasa M23 itaondoka, yeye ataenda wapi? Kuna watu hawana akili. Kuna watu hawazi kwamba hii movement ni movement ya Barwande. Muda wote itaondoka, iwe kwa amani iwe kwa vita, itatoka tu. Sasa ikitoka, wewe uko Kongole de pere de mere, unaenda jiunga na adui. Siku adui anatoka, utakimbilia wapi? Utakuwa mgeni wa nani? Unaona? Ni bora ukose kazi, lakini unajua kwamba unalinda ulimi wako. Linda ulimi wako, maana ulimi una ncha kali zaidi ya wembe. Biblia inasema hivyo. Lakini wewe ndio uko unaenda unawaonesha wenzako. Chef de quartier wa Chiriri, chef de quartier wa Chiriri iko naenda inaonyesha wenzake kwa M23.
Bwana Mushagasha Chiramira Liki, Mushagasha Chiramira Liki iko naenda inaonyesha M23 na kuwaua vijana wasiokuwa na hatia. Unaona? Kwa mantiki huyu Mushagasha na huyu bwana Darius Kitoka, wote hawa ni magaidi na wote hawa ni maadui wa Bukavu. Hawana nafasi ya kuishi Bukavu. M23 itaondoka muda wote, mtaishi namna gani? Ni shida sana. Shida iko inakuja kujiunga pale kwamba wewe unaenda kujiunga na kundi ambalo linakuja, sawa, lishajipanga, washakuwa na mipango yao. Ni sawasawa na ile mtu unaenda kujiunga mwa association, washatengeneza statut, washamaliza, viko na ma objectif zao na nini zao, wewe unakuwa kwa membre adhérent, donc hauna ile privilege sawa na membre fondateur. Ndio gisi nayo iko hivi. Sasa inabidi ndugu zangu tutumie akili mingi ya kuzaliwa, tusiwe mambumbumbu, tusiwe wapumbavu wajinga jinga wa kubeba bebwa hivi. Muda huko unakuja na mambo ni mengi ya kufanya, na tunahitajika tufanye mambo haya kwa pamoja kwa ajili ya kutetea taifa letu. Unaona, kwa hiyo ndio hivyo. Kiongozi huyu wa waandishi wa habari Kivu ya Kusini amebude kope, anaenda na M23. Sasa wewe mwandishi wa habari mwenye ungali unabakia na malojiki zako za ovyo ovyo, bosi wenu huyu anaenda. Ndio maana mimi nakuwa niko tofauti na waandishi wa habari wengine wengi sana. Yeah, mimi niko patriot, niko mzalendo. Kwa before everything, kwanza lazima kwanza nisimame kwa ajili ya kutetea taifa kwanza. Nionyeshe kwamba taifa mbele, masuala mengine yote yatakuja baadaye. Kama tuko tuna hema hapa ni kwa sababu taifa letu linaturuhusu hivyo. Sasa siwezi saliti taifa kwa ajili ya mambo madogo. Tena huyu sio kwamba alikuwa anakosa kitu, akosi kitu. Iko na shirika ambalo anapokea financement kutoka kwa shirika la Uswizi, pesa nzito, ma $500,000. Ushaelewa, financement za ma 500, ma 300, y compris même 1 million zinafikaga. Sasa jiulize anakosa nini? Lakini upumbavu tu, ujinga ambao uko mwakili za watu. Ndio maana wa ndugu zangu, msione baome Kongole, ba politiciens sijui banani, ba DG makampuni aseme oh, utamwogopa, aseme huyu ni mtu mmoja wa ajabu. Ni washenzi wa pumbavu moja ya hatari. Nikwambie moja ya vitu ambavyo wanazoea kufanya. Ukikutana nao hivi ni washenzi sana. Kwanza ni watu ambao watu wa ovyo ovyo wanachukua wake za wenzao. Naona watu wa ovyo ovyo wanalewa, wanakunywa pombe ovyo ovyo, wanaongea maneno ya ajabu ajabu. Ndio ni watu ambao hawana nidhamu kwanza ya utu. Ni ile tu walipata kale ka nafasi ka kukaa mbele wanaonekana, lakini ndani yao hawana kitu. Na ndio hao pia ambao wako wanadanganya wanawake kusema kwamba haki za wanawake mwanamke na mwanaume ni 100 100, ni 50 50, lakini yeye jinsi anavyomtreat na mke wake ndani, mke wake ni kibaraka kwake, lakini akija mbele ya watu anawadanganya hivi, umeona oh, sawa huyu mtu, kumbe hamna kitu. Ndio maana hakuna kumuona homme politique wa Kongo, kumuona homme d'affaires wa Kongo, kuona sijui nani wa Kongo, desha ya Kongo, ukampa aseme ni mtu wa ajabu, ni mpumbavu kama wapumbavu wengine. Akifanya mambo mazuri msifie, na akifanya ujinga mwambie uko mjinga kweli kweli. Haiwezekani mtu kama huyu uende ujiunge na M23. Unatafuta nini? Kwa hiyo baada ya hiyo, ndugu zangu, kuna swala ile hapa pia la Wanyamulenge. Huyu jamaa anaitwa Maziwa ni mmoja kati ya vijana wa Kinyamulenge ambao waliweza kuwa mpata uhamisho wa Marekani. Huyu yuko anapigwa vita sana na ndugu zake Wanyamulenge na Wanyarwanda vile vile. Wanampiga vita sana. Yeye anasimamia misingi ya ukweli na haki. Lakini pia kuna tatizo moja kwake ambalo nishaligundua. Naye pia aliweza kuingizwa mwa ile ideology ya kuelewa kwamba wao ni Wakongomani. Lakini anasahau kwamba wao ni wakimbizi kutoka Rwanda ndio walikujaga. Ni msemaji mzuri sana, anatetea Kongo sawa.
Ile hatukatai, lakini ile haiwezi kukupa nafasi kwamba huko ni Mkongomani bwana. Historia yenu inajulikana, mlikuja vipi, wazee wenu walikuja vipi na Kongo waliingia vipi. Sasa ambacho mimi nampendea huyu kijana wetu ni kwamba yuko na waonyesha ndugu zake. Na hapa alizungumzia kuhusiana na chuki ambayo ubaguzi, sio si Wakongole ndio tulianza ubaguzi kwa Wanyamulenge. Tulikuwa tunaishi nao miaka yote, hakuna siku tulibaguaka. Walikuwa wanafika kwa kijiji pale, wanampa chifu wa kijiji ng'ombe, na chifu anawapa nafasi ya wao kulisha ng'ombe wao, na wanaishi vizuri tu, wanamaliza ni wanaondoka zao. Ilikuwa ni kazi yao, hakuna ambaye alikuwa anawabagua. Lakini kitendo cha wao kuja kudanganywa na Wanyarwanda Rwanda, nishasema hili pia, wanakuja wakawatia ideology, ona nyie mnaweza kuongoza hii nchi, unaona hivi na ndio wakasema kumbe huku tu tunarevia kumilima, ndio kuingiza maformation wakawapeleka Rwanda, ile vita ya Rwanda, wakapigana Rwanda kule kumtoa nani ya Habyarimana. Baadaye akamwambia sasa na nyinyi mtachukua Kongo, si ndio hapo hapo kina Masunzu na wenyewe pia walikuwa kule na wengine wengine. Wote wakina Bosco Ntaganda, wakina Laurent Nkunda, wote walikuwa mwenye vita ya kumpiga Habyarimana. Unaona? So baada ya pale kumaliza kule ndio wakaambia sasa na nyinyi sasa Kongo mtaichukua. Si ndio wakarudi rudi huku na masilaha na nini na nini na nini. Ndio wakakaa sasa kule. Wako sasa ni wanangoja sasa na wapi wachukue Kongo. Ndio vita ikaanzia pale. Wakaleta sasa AFDL. Sasa AFDL inakuja kama ndio hivyo sasa tunakuja, mnakuja Ndio kuingia. Kumbe Rwanda naye kopi ya AFDL ni ya Uganda na Rwanda. Wao nao pia kwa kuwa itilize vile vile. Wanakufa bure. Ardhi yenyewe kwamba sasa watapewa, hawataipewa mpaka siku Yesu atarudia. Utawala ambao wakasema tu hawatapa, donc ni hivyo hivyo. Unaona? So aliongea mambo mengi sana ambayo mimi alinifurahisha. Na ni vizuri kama na wewe pia utasikia hii.
Na sehemu kulisha mang'ombe, na wakati hiyo ni nchi yako. Na wakati wazazi wetu walijua ni nchi yao, lakini kwa nini wasiwe na uhusiano mzuri na makabila mengine? Kwa nini wasifanye hivyo mambo ya upendo? Ila wao vitu vizuri tunavifanya, wao wanakuja kutuambia hivyo ni vitu vibaya. So walifanya hivyo, wakawatumia watu wetu, wakawafundisha mambo ya vita, kupigana, kuuana. Mnyamulenge alikuwa hajui mambo ya kuuana. Na sio kila Mtusi ni mtu mbaya. Kwa mfano, Burundi iko na Watusi wengi kuzidi Rwanda. Burundi iko na zaidi ya milioni 3, Rwanda hawafiki hata milioni 2. Lakini kwa nini wa Burundi tusiwaone hivyo? Na Wanyamulenge na sisi tulikuwa hivyo hivyo kama wale wa Burundi. Lakini Rwanda hakukuwa na historia nzuri ya kuheshimu mtu. Yaani ni watu, Watusi wa Rwanda ni watu tofauti kabisa. Walikuwa na mambo ya kujiona wao ndo wako juu, lazima watawale, lazima wafanye hivi. Na wakati Mnyamulenge za watu hawakuwa na mambo ya utawala, ni walikuwa na mang'ombe zao, wala kutawala sio mila zao, na wala hawakuwa na tamaa ya kutawala. Hivi ni mambo ya hivi juzi juzi tu ndo wanaanza kuwaingiza mpolitiki, na wakati walikuwa ni watu wa mang'ombe, kufuga mang'ombe. Mnyamulenge alikuwa hajui haya mambo ya siasa yote, na alikuwa wala hajali. Lakini hawa ndio walianza kuwaleta msiasa, mpigane, mfanye hivi, mkwe. Vitu vyenyewe havina umuhimu vyovyote. Ukiishi vizuri na na amani na jirani zako, kwa nini uwe na wanajeshi? Kwa nini uingie kwenye siasa? So ila wao walitufunza kwamba hauwezi ishi bila hivi, bila hivi. Pia na yani hiyo ndio tofauti kubwa. Watusi wa Kongo walifundishwa kuwa wabaya na Watusi wa Rwanda, na hata wanaanza kufundisha Watusi wa Burundi hivyo. Lakini sio kila Mtusi ni mbaya, ni wale wa Rwanda pekee. Na ninaposema kwa mfano mwingine, mimi nilikuwa mkimbizi Tanzania. Yaani hii story huwa inauma hata sasa hivi. So nilikuwa Tanzania, nilikuwa nabaki miezi 6 kuja Marekani. Tulikuwa tumetoka kwenye kambi kubwa kwenye tulikuwa tunaishi, wakatupeleka kwenye kambi ya transition kuja Marekani, ilikuwa inaitwa Mabatini Kanembwa. Hapo ni wilaya ya Kibondo. Sasa kufika huko tulibaki hapa, hakuna kusoma, hakuna shule, kwa sababu tuko kwenye ile mchakato wa vipimo ili watulete Marekani. Sasa hiyo miezi 6 tulimeboeka kula, hakuna kazi yoyote.
Ya kufanya. So ndipo mimi na rafiki zangu wawili tukaenda kwenye mashamba kwa sababu kulikuwa Wanyarwanda wanaishi kule, Watusi huko Tanzania. Walikuwa na mifugo yao, ng'ombe nyingi sana. Tunafuga ng'ombe, wanatulipa pesa kidogo, halafu na sisi kwa sababu hatukuwa na kazi kwenye kambi, ambapo ni tulikomaa wakati kama wafugaji wa ng'ombe, tulifurahi kuona ng'ombe tu, hata kama hawangetulipa, tulikuwa tunafurahi tu kufuga ng'ombe zao, tunalala nje huko kwenye pori kwenye wanaishi. Yani kwetu ilikuwa ni kama kurudi nyumbani tena Kongo. So tulifurahia hiyo mambo, kufuga ng'ombe za hawa Wanyarwanda huko Tanzania. Siku moja tulikuwa nafuga ng'ombe pamoja na Mnyarwanda, baba Mnyarwanda mwenye hizo ng'ombe ambaye nilikuwa namsaidia. Huyo baba alikuwa anaitwa John. Sasa John alikuwa kama na miaka kama 37 hivi, 35. Alikuwa ni bado kijana. Sasa John alikuwa na ng'ombe zaidi ya 100, sikuwa labda 120 hivi. Siku moja tukaenda kufuga ng'ombe kama kawaida. Ilipofika jioni wakati wa kurudi zizini, John akaamua ng'ombe zote akazipeleka kwenye shamba la mihogo la watu wanaoishi hapo, yani Waha wa Tanzania. Sasa alipozipika ziende kwenye shamba, na mimi nikapita upande mwingine kuziondoa zisiingie kwenye shamba. Akanifokea ati, "Vaonga, leka zigende." Manake toka acha ng'ombe ziingie kwenye shamba. Nikasirika mtoto wa watu kwa sababu sijawahi kuona unyama kama huu. Nikatoka huku nikilia kwa sababu naona anafanya mambo yenye hafai, yenye hastahili kufanya. Nikatoka nikaenda nikakaa kwenye jiwe kwa sababu ilikuwa kwenye shamba, juu ya shamba kidogo kulikuwa na mawe makubwa. Nikakaa kwenye jiwe huku nikilia, nikaangalia ng'ombe zinaharibisha shamba lote la mihogo, zinaangusha, zinakula. Halafu yeye John yuko anacheka, anafurahi zake, anafanya fanya hivi. So he is singing nonsense, like talking to his cows. Huku akiongea na ng'ombe wake, na ng'ombe zinaharibisha shamba. Wakati huo ndo nilijua huyu ni Mtusi na mimi niko Mnyamulenge. Kwa sababu hii unyama Mnyamulenge hawezi fanya binadamu mwingine unyama kama huu. Uharibishe shamba lake ambalo watoto wake wanategemea. Hapo kweli nilijua hawa watu balaa. Yeah, so yani wao ndio wanatufundisha kuwa watu wabaya. Ubaguzi umetokea Rwanda, Mnyamulenge hakukuwa hivyo, Watusi wa Kongo hawakukuwa hivyo, Watusi wa Burundi hawakukuwa hivyo. Na mwenye hakubaliani nami basi atoe mifano yake. Kwa sababu ninachoongea ni kweli, Watusi wa Burundi walikuwa hawana ule ubaguzi. Na ndio maana kwa sasa hivi wanakuwa na amani kwenye nchi yao, na wao ndo wanatawaliwa na rais ambaye ni Mhutu, na wao ndo wengi kuzidi Watusi wa Rwanda. Lakini ni kwa sababu ndani mwao hawana ile mambo ya complex ya superiority, wewe ndio uko juu ya watu wengine. Watusi wa Burundi wako na hiyo. Sasa hivi ndio Rwanda inajaribu kuwafundisha, lakini sio mambo yao. Na Wanyamulenge ndio hivyo, tulikuwa hivyo muda wote, miaka yote.
Naam, asante sana ndugu yenu, ndugu yangu, ndugu zangu. Yeah, ndugu zangu wote ambao mko nasikia Baraka1 TV. Hayo ni machache ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo kwa saa kama na hizi 9. Tutari majira ya saa 12 kwa mitazamo yenu. Yeah, unakuwa kuna mitazamo yenu ni jambo la maana sana. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma. Ehe, na hapa big up sana ndugu zangu wote, jamaa na marafiki wote ambao mko nazidi kusupport B1 TV, na pia tembelea B1 TV channel 2 bwana, ili uweze kupata mambo mengine. Big up sana, asante.